Nilikwambia jana kwamba magonjwa ni utumwa, magonjwa ni kifungo. Umefungwa na kifungo cha magonjwa. Wamama wengi wamefungwa miguu. Atakwambia miguu inauma, atakwambia inawasha sana, atakwambia kuna vichomi, nasikia kuna moto. Maana yake kaa utulie, hakuna kutoka, hakuna kufanya shughuli, ni kifungo. Labda hujui, lakini ni kifungo. Hawataki ufanye shughuli kwa sababu miguu yako ikiruhusiwa, ikifunguliwa, utafanya shughuli zako, utafanikiwa. Haleluya! Na kuna upako Mungu ameuweka kwenye miguu. Biblia inasema Yesu akawaambia hivi wanafunzi wake, Yoshua akawaambia, kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Nyayo za miguu, maana yake miguu. Kuna kitu cha tofauti kwenye miguu. Mtakapokanyaga mmepewa ninyi, kwa sababu miguu ina upako wa pekee sana wa kumiliki na kutawala. Unapokanyaga ni pa kwako. Haleluya. Yesu akamwambia ni vizuri kama nini miguu yao wahubiriwa habari njema. Ni vizuri kama nini miguu yao. Tena akawaambia hivi, mahali popote mtakapoenda wakiwakaribisha, amani yenu na iwafikirie. Unisikilize kola siku hapa. Wakiwakataa, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Sijui kwenye miguu kuna nini mpaka tukung'ute mavumbi ya miguuni mwetu, sio ya kwenye kanga, sio ya kwenye vikoi, ya miguuni. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo miguu yako ikiibiwa, umeibiwa vingi sana katika ulimwengu wa roho. Umeibiwa mafanikio, umeibiwa kumiliki na kutawala. Haleluya. Ni vizuri kama nini miguu yao, sio mikono, miguu yao mizuri. Miguu akikwambia ni vizuri kama nini miguu yao, maana hiyo miguu ina baraka. Kila mahali unapokanyaga baraka zinaufikiria ule nchi, kama wakikupokea. Wasipokupokea maanake hawajazipokea baraka zilizo kwenye miguu yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo wamama mliofungwa miguu, hiyo miguu inatakiwa itoke utumwani. Kuna watu wanatumia miguu yenu wafanikiwe wao. Haleluya, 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 haleluya. Asikiaye na afahamu. Mungu asifiwe. Jana tuliona jinsi Ibrahimu alivyoambiwa, toka wewe katika nchi yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 22 mstari wa 14, maneno ya Mungu yanasema, Ibrahimu akapaita mahali pale Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Haleluya. Bwana alipomwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi, Ibrahimu alitoka kama Bwana alipomwagiza. Ibrahimu hakuangalia katika nchi ile alipata vitu vingapi, hakuangalia katika nchi ile alikuwa anaishi maisha ya namna gani, bali aliisikiliza sauti ya Mungu iliyomwambia toka hapa, maana sio nchi unayotakiwa kuishi. Haleluya. Nikasema hivi, eneo alilopo baba yako au babu yako sio eneo unalotakiwa kuwepo wewe. Maisha anayoishi baba yako au babu yako sio maisha unayotakiwa kuyaishi wewe. Upako alionao baba yako au babu yako sio wa kwako. Upako alionao ndugu yako, neema alionayo ndugu yako sio ya kwako. Kwa nini? Wewe una kitu chako special. Ndio maana yeye alizaliwa kama yeye na wewe umezaliwa kama wewe. Wewe ukuzaliwa uje uishi kama babu yako, wewe ulizaliwa uje uishi kama wewe. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ni wewe. Kinachotakiwa ujue wewe ni nani. Haleluya. Ibrahimu alikuwa anakaa kwenye nchi ya Uru ya Wakaldayo, ni nyumbani kwao, na baba yake mzee Tera ndipo alipokuwa anakaa, lakini Mungu anamtokea anamwambia, toka katika nchi yako uende mpaka mahali nitakapokuonyesha. Huko katika kukubariki nitakubariki, na wote watakao kulaani mimi nitawalaani.
Ingawa kurithi unaweza ukarithi. Haleluya. Upako unarithika. Tunaweza tukarithishana upako, tunaweza tukarithishana imani. Timotheo aliambiwa hivi na Paulo, nikiitazama imani iliyo ndani yako ambayo kwanza ilikaa kwa bibi yako, pili ikahamia kwa mama yako, nami nasadiki kwamba nawe unayo. Akaambia ichochee hiyo imani. Sasa sikiliza, ilikuwa imani ya namna gani? Alisema imani isiyo na unafiki. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ile imani ilikuwa inahama, ilikaa kwa bibi, ikaingia kwa mtoto, ikaingia kwa mjukuu ambaye ni Timotheo. Paulo anamwambia wewe Timotheo, chochea ile imani. Ni bonge la imani mwanangu. Hilo ni imani linakutoa. Hiyo imani sio imani ya 500 500. Hiyo imani sio ya kununulia pipi. Hiyo imani ni imani yenye nguvu, yenye uweza, yenye mamlaka. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukitembea kwenye hiyo imani, kila mahali utakapoenda utakubalika, utafanikiwa na watu watakufuata kwa sababu una imani thabiti. Haleluya wa Kristo. Haleluya. Kwa hiyo imani inahamishika. Hujawahi kuona watu wanarithishana uchawi? Uchawi ni imani. Hakuna uchawi pasipo imani. Haleluya. Haleluya. Matunguli ni imani.
Ndio.
Anafundishwa, ni elimu. Anafundishwa kuyatumia matunguli, anafundishwa kutumia irizi, anafundishwa imani ya kichawi. Wamama wengi, wabibi wengi wamewarithisha wajukuu wao uchawi, wengine wamewarithisha watoto wao uchawi. Ni imani inahamishika. Unaweza ukalihamisha roho lililo ndani yako ukalihamishia kwa mtoto wako, na unaweza ukamhamisha Yesu aliye ndani yako ukamhamishia kwa mtoto wako. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kweli unaweza kutembelea upako wa baba yako kabisa, lakini ni vyema ukajua wa kwako ni upi. Lakini wa kwako ni mkubwa kuliko wa baba yako. Ndio maana nyota ya Yesu iling'aa kupita nyota ya mfalme wa kipindi hicho aliyeitwa Herode. Herode aliposikia kuna kitoto kimezaliwa kina nyota ya tofauti, akaanza kufanya vita na kitoto kichanga.
Nyota iling'aa, iling'aa.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Maana upako wa mfalme Herode ulizidiwa na upako wa Yesu. Nyota ya Herode ilizidiwa na nyota ya Yesu. Wivu ukaingia, akaambiwa kuna kitoto kimezaliwa kina nyota ya kifalme, akaanza kufanya vita na kitoto. Haleluya. Nini aliangalia? Kitu kilicho ndani ya Yesu na kitu kilicho ndani yake, akajua hapa wananipiga. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mimi sijui mtoto wako namrithisha kitu gani. Sijui. Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndipo akuavyo. Sijui hata unamleajeleaje. Ngoja nisimame hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hivi unaijua njia ipasayo? Haleluya. Kumlisha sio njia ipasayo, ni haki yake kula, ndio maana alipewa tumbo. Sio njia ipasayo. Kumvisha sio malezi, ni haki yake kuvaa nguo, maana ana mwili. Haleluya. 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 Kuna njia ipasayo, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Unajua njia ipasayo? Yesu ndiye njia, kweli na uzima, njia ipasayo. Haleluya. Haleluya. Muoneshe njia ya kumfikia Yesu wakati bado yuko tumboni. Mwelekeze njia ya kumfikia Yesu wakati bado mchanga. Hata iache hiyo njia hata atakapokuwa mzee, maana ndio pando ambalo umelipanda tangu yuko tumboni, ndio pando ambalo unaendelea kulichochea anapokuwa na kukua na kukua, naye hata iache hiyo njia, maana atamjua Mungu tangu yuko tumboni. Haleluya. Haleluya. Mapepo yatamwogopa tangu yuko tumboni. Wachawi watashindwa kumloga tangu yuko tumboni. Haleluya. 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 Anasema Kabisa, amenishinda. Wewe utamweza mtoto wako? Haleluya, haleluya, haleluya. Wazazi wengi watoto wao wamewashinda, wamewaacha. Mzazi mmoja akanipigia simu akaniambia, kwa kweli mtoto wetu tumemlea tu vizuri. Nikamuuliza, umemleaje? Nimemlea tu kawaida, ninamsisitiza aende shule, akija anakula chakula, anaosha vyombo. Nikamwambia ndio umemlea vizuri hivyo. Nilipompiga neno akakumbuka hajamlea mtoto. Wazazi wengi hawawalei watoto wao, wanaishi na watoto. Kuna kitu, kuna tofauti kati ya kuishi na mtoto na kulea mtoto. Wazazi wengi mnaishi na watoto wenu hamuwalei.
Hebu iachie hiyo tujue.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna tofauti kati ya kufuga kuku na kuishi na kuku. Wengi wanaishi na kuku, hawafugi kuku. Anapofungua mlango, anapotoka yeye na kuku anatoka. Wanakutana jioni, anaingia yeye na kuku wanaingia. Wewe unafuga unafuga kuku wewe, unaishi nao. Mimi nakwambia kweli. Hujui wamekula nini, hujui wameshinda wapi, hujui wamepigana na kuku wangapi. Haleluya. Wengine wanataka mayai porini hata hujui. Kwako anataka moja porini, anataka mawili. Kwako anataka moja porini, anataka mawili. Hujui. Haleluya. Haleluya. Ndivyo hivyo hivyo kuishi na watoto na kuwalea watoto ni vitu viwili tofauti. Umezaa mtoto ukamfurahia, ukawa unamnyonyesha, unajua kumnyonyesha ndio kumlea. Hapana, sio kumlea, ni haki yake kunyonya, kwa sababu ndio hatua ya kwanza ya mtoto ya kunyonya. Kwa hiyo ni haki yake kabisa, usipomnyonyesha atakufa. Haleluya, haleluya. Kuna mafundisho ya Bwana huko ndiko katika malezi au kumlea mtoto, ni kumfundisha, ni kumuonya sawa sawa na maonyo ya Bwana, sio ya kwako. Ya Bwana, ya Bwana yana nguvu, yanapoingia ndani yake kuna kitu yanazalisha. Ya kwako ni meupe, hayana chochote kile. Watoto wengi wanalelewa na mazingira ya mtaani, nyumbani hawalelewi, kwa sababu akitoka shule unampa kazi, unampa chakula, ni malezi hayo. Okay, kama hayo ndio malezi, tabia mbaya zinatokea wapi? Kuna watu wanamlea, kuna vikundi vinamlea, ndio maana kuna tabia mbaya zinazaliwa ndani yake kulingana na malezi anayokutana nayo kwenye vile vikundi. Yale ndio malezi. Sasa akienda kule kuna vitu anafundishwa, kwako umfundishi chochote. Unachomsisitiza aende shuleni akazane kusoma, hayo sio malezi, huo ni msisitizo.
Hapo imechoka.
Ukiona watu wako kimya, ujue wazee wamekosea, na mtu mzima akikosea asemi nimekosea, utasikia
Hiyo ni doji kamili, yani imeshuka pale pale.
haleluya, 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 haleluya. Tumewaacha watoto wajilee wenyewe, tumewaacha watoto wamelelewa na watu wengine, wamelelewa na marafiki zao, wamelelewa na vikundi huko, wamelelewa na mitaa. Akija nyumbani anakula tu, anaosha vyombo, manake kuna shughuli ulimpangia afanye, akifanya hizo basi umemlea. Geuka. Kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni imeandikwa litang'olewa. Lazima hayo mapando ambayo yamepandwa ndani ya mtoto wako huko mitaani, ufanye juhudi, ufanye bidii, uyang'oe. Alafu anza na toba, mwambie Baba, nifundishe kulea watoto ulionipa, maana watoto ni zawadi, sio wa kwangu. Umenipa kama zawadi, ninakulelea wewe, ninakutunzia wewe, maana mwisho wa siku ni wa kwako, sio wa kwangu. Nitakufa, nitawaacha, wewe utaendelea kuwa baba wakiwa hapa duniani, na utaendelea kuwa baba wakija mbinguni. Haleluya, Mungu alikuwa anasema nao hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wala hata sikukusudia kufika huko, lakini nimefika. Upone katika jina la Yesu. Lea watoto wako, usiishi nao. Haleluya, haleluya. Twende tuangalie utii wa Ibrahim. Ulimtoa mahali ambapo yeye alifikiri ni salama, kumbe sio salama. Ulimtoa kwenye mikono ya baba yake ambayo yeye alifikiri yuko kwenye mikono salama, kumbe hakuwa kwenye mikono salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tukasema Yeremia aliulizwa kama kuna anaona kitu, akaulizwa unaona nini? Akasema ufito wa ngozi. Baba akamwambia umeona vyema. Lazima Wakristo tuanze kuona vyema. Ufito wa ngozi tuone, sufuria la maji linalotokota liko kaskazini tulione. Haleluya, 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 haleluya. Kabla hayo maji ya moto hayajatufukia, lazima tuyaone, tujue kuyashughulikia. Haleluya, haleluya. Labda nikwambie tafsiri ya yale maji ya moto. Mungu akasema hivi, mabaya yatatokea kaskazini, yatawapata wale watu wakaao katika mji. Aliulizwa unaona nini? Akasema naona sufuria la maji yanatokota limeinama, limeinamia kaskazini. Akampa tafsiri ya hiyo sufuria la moto, akasema ni mabaya yatatokea huko. Yeremia aliona. Yesu akamwambia unachokiona ni mabaya. Haleluya, haleluya. Macho yaliyoona mabaya hayakuwa ya kimwili ya Yeremia, yalikuwa ni ya kiroho ya Yeremia. Haleluya. Baba hawezi akakuacha mabaya yakakufikia pasipo kukuonyesha. Labda kama macho yako ya kiroho yaone, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Nikasema hivi jana, lazima macho yako ya kimwili yaone na macho yako ya kiroho yaone. Macho ya kiroho yanaona vya rohoni na macho ya kimwili yanaona vya mwilini. Ukitegemea macho ya kimwili yaone vya rohoni, itakuwa imekula kwako na utakuwa unapita kwenye njia ambayo sahihi. Baba anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Msiwe kama ng'ombe na nyumbu wasio na akili. No, farasi na nyumbu wasio na akili. Ndipo Biblia inaposema, ukisoma kwenye ile Zaburi ya 32 anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Ghafla Mungu anageuka kuwa mwalimu wako. Ghafla Mungu anageuka kuwa director wako, anakuonyesha, sema sio hapo, ni hapa. Haleluya, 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 haleluya. Macho ya kiroho ya kwako yakiona, utajiona mahali ulipo, utajijua kwamba uko mahali salama au hauko mahali salama. Macho yako ya kiroho yakiona vizuri, utakijua kifungo ulichofungwa katika ulimwengu wa roho. Utajua okay, katika ulimwengu wa roho wamenifunga kifungo hiki. Sasa utaanza kushughulikia namna ya kutoka kwenye hicho kifungo. Haleluya, haleluya. Usiridhike na kujiona uko salama, mwanangu, hauko salama. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wamewekwa kwenye makaburi. Sijui kama unajiona kaburi ulilowekwa, na unaota ndoto za mauti mauti, na mara nyingine umeota huko kaburini, na mara nyingine unaota huko na watu waliokufa. Wewe unaona ni ndoto, sio ndoto. Haleluya, sio ndoto. Uko kwenye kifungo cha mauti, ndio maana uko makaburini. Hiyo ndoto ni Mungu anakuonyesha, anataka uishughulikie, hataki ufe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata kama mpendwa wako ulikuwa unampenda sana akafa, hatakiwi kuja tena katika ulimwengu wa roho na kusema na wewe, hiyo hakunaga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Hiyo ni roho ya mauti inanyemelea maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Na hiyo ndoto hakuoteshi shetani, no, no, no. Hiyo ndoto anakuotesha Mungu, anakupa tahadhari. Kuna mauti iko mbele, kuna mauti inakunyemelea. Sio wakati wako wa kufa.
Lakini umeshapangiwa mauti. Haleluya. Katika ulimwengu wa mwili kuna mahakama, katika ulimwengu wa roho kuna mahakama. Sasa kuna mahakama ya ulimwengu wa giza, yaani kwa shetani, na kuna mahakama ya mbinguni ambayo Yesu, ambayo Mungu ni hakimu na Yesu ni mtetezi wako. Haleluya, haleluya. Sasa tunahamisha kesi za kwako za ulimwengu wa roho ambazo umeshahukumiwa katika mahakama ya kuzimu. Kwa jina la Yesu tunazihamisha, tunazihamishia kwenye mahakama ya Mungu. Mahakama ya Mungu kazi yake ni kuhukumu kwa haki, kwa adili. Mwenye haki anapewa haki yake. Uzima ni haki yako. Baba atakuhukumu, atakwambia bado unatakiwa kuishi. Yesu atasimama upande wako, atakuwa mtetezi wako, atasema mteja wangu bado anatakiwa kuishi, mteja wangu bado anatakiwa kuwa hai. Haleluya, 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 haleluya. Hizo mahakama za kipepo ambazo zimesha kuhukumu, tunakata rufaa kwa jina la Yesu. Kesi inahamishiwa kwenye mahakama ya Baba yetu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Sauti ya Mungu inaposema toka, toka. Haleluya. Ibrahimu akaambiwa toka, alitoka, hakuanza kubishana. Maana yake utii ndani yako lazima uumbike. Haleluya. Na ndio maana kuna kitabu cha Kutoka. Wana wa Israeli waliacha kutoka kwenye kitabu cha Kutoka. Kile kitabu kina maana kamili. Kutoka maana yake kutoka Misri kuelekea Kanaani. Na sasa tutatoka na tutaelekea Kanaani. Iko Kanaani yako imeandaliwa, lazima uende Kanaani. Haleluya, haleluya. Iko Kanaani yako imeandaliwa, lazima ufike Kanaani. Haleluya. Wana wa Israeli walikaa utumwani kwa muda wa miaka 40, lakini kipindi cha kutoka kimefika, na kipindi chako cha kutoka kimefika. Haijalishi umekaa kwenye hilo gereza miaka mingapi, haijalishi umetumikishwa miaka mingapi, haijalishi aliyekutumikisha ni Farao mwenye hasira, mwenye nguvu, mwenye majeshi mengi kiasi gani, saa ya kutoka imefika. Lazima tutoke tuelekee Kanaani. Haleluya Wakristo, haleluya watu. Yesu asifiwe. Niambie gereza, sema gereza nililofungwa kwa jina la Yesu, ninatoka, ninatoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninatoka, ninatoka kwa jina la Yesu. Naitoa nafsi yangu kwa jina la Yesu, naitoa maisha yangu kwa jina la Yesu, naitoa watoto wangu kwa jina la Yesu, naitoa mume wangu, naitoa mke wangu kwa jina la Yesu, naitoa nyota yangu kwenye ile gereza kwa jina la Yesu. Saa ya kukaa gerezani zimepita, ni saa ya kutoka. Natoka kwenye magonjwa, natoka kwenye utasa, natoka kwenye umasikini, natoka kwenye kukataliwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Vifungo katika, katika pingu, katika kamba, katika pingu, minyororo, katika kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli waliridhika kukaa utumwani, walifikiri ndio maisha yao ya milele, walifikiri watakuwa hapo hapo. Kutoka 5:16, watu wako hawapewi majani, nao no, watumwa wako hawapewi majani, nao wanatuambia fanyeni matofali.
Na tazama watumwa wako wapigwa, lakini kosa hilo ni lao watu wako wenyewe. Haleluya. Ni wana wa Israeli wameenda kwa Farao kulalamika. Sikiliza, wanasema watumwa wako, maana yake wameridhika kuwa watumwa, maana yake wako tayari kumtumikia Farao, maana yake walijitambua wao ni watumwa, watumwa wako. Hebu kataa kuwa mtumwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kazi moja wapo waliokuwa wanafanya wana wa Israeli ni pamoja na kufyatua matofali ili kuijenga miji ya Misri. Haleluya. Sasa niambie, nchi yao ilikuwa inajengwa na nani wakati wao wanatumikishwa katika nchi ya Misri? Haleluya. Ngoja nikwambie kitu. Wewe ni mtumwa, una familia yako, una mtoto wako, una mume wako, lakini wewe ni mtu unawatumikia watu wengine. Familia yako anaitumikia nani? Inajengwa na nani? Unajenga familia za wengine, unajenga maisha ya wengine, unajenga huduma za wengine. Huduma yako inajengwa na nani? Familia yako inajengwa na nani? Inahudumiwa na nani? Maana hawa walikuwa wana mji wao, lakini waliishi kwenye mji wa watu wengine. Manake mji wao ulidolola, labda hata uliingiliwa mateka, watu wakatumia vitu vya kwao wakati wao ni watumwa. Lazima kuna mtu anatumia vya kwako. Haleluya, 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 haleluya. Ni saa ya kurudisha afya zetu. Kuna afya za watu zimeibiwa, sio afya zao. Miili walionayo sio ya kwao kabisa. Afya zao hazipo, sio kwamba hawali vizuri, wanakula vizuri, vyakula hivyo hivyo wanavyokula wengine ndivyo unavyokula wewe. Haleluya. Ukimwi ni kifungo. Haleluya. Hilo gereza la ukimwi linakutoa katika jina la Yesu. Toka kwenye hilo gereza la ukimwi katika jina la Yesu. Semina iliyopita pale Mbarali, sikumuombea mtu apone ukimwi, niliwatangazia tu, nilitoa tangazo, una ukimwi katika jina la Yesu. Huo ukimwi na huyo yusha, nenda kapima. Baba mmoja akaenda kupima hospitali ya kwanza, akajikuta yuko salama, hakuamini. Sema yule mtu alisema tu kweli, hakuomba hata jasho alikumtoka. Ngoja kwanza. Akabadilisha hospitali, akaenda ingine, akakuta majibu ndo yale yale. Akataka aje ashuhudie, akaona ngoja ngoja kwanza. Akaenda tena siku ingine hospitali ingine, akakuta majibu ni yale yale. Mwisho wa siku akaja kushuhudia, akasema mimi mwenyewe nilishangaa, nilitaka nije nishuhudie mapema, lakini nikaona ngoja ngoja niende tena ya tatu. Hebu sema ya tatu. Haleluya, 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 haleluya. Baba, ukitoka kwenye gereza umetoka moja kwa moja, utarudi tena. Tukisha kuvua zile nguo za utumwa hautazivaa tena. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa salama. Tukishatangaza usalama juu yako unakuwa salama. Haleluya! Nami nakutangazia usalama. Haleluya! Pokea usalama, pokea usalama, pokea afya njema kwa jina la Yesu. Usiridhike kuwa mtumwa wa mtu, usiridhike na maisha ulio nayo. Endelea Imani kwenda imani, tunatoka utukufu kwenda utukufu, viwango vikubwa kwenda vikubwa zaidi. Usiridhike kukaa kwenye kiwango hicho hicho, usiridhike kukaa na maombi hayo hayo. Hata maombi huwa tunabadilishiwa.
Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Tangu nimeanza kunena kwa lugha zimebadilika mpaka huwa nashangaa. Niliyoanza nayo sio ambayo nilikuwa nayo, niliyotembea nayo mwaka jana sio ambayo ninayo leo hii. Zinabadilikaga.
Ni kweli kabisa.
Kunena kwa lugha ni upako, ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mpya kila kunapoitwa leo.
Haleluya.
Kama ni mpya kila kunapoitwa leo, basi kila kitu, kila siku kuna upako mpya juu yako, kuna neema mpya juu yako, kuna mafuta mapya juu yako. Usitembee na upako wa jana. Boni wa jana sio boni wa leo, wa mafuta wa jana sio wa leo. Umeniona mwaka jana, mwaka huu niko mpya. Haleluya, haleluya! Maana Mungu wetu ni mpya kila kunapoitwa leo.
Ndio. Kweli kabisa yani.
Wewe usiwe wa jana. Haleluya. Wewe usiwe kiporo. Upako wa jana sio wa leo. Hatutembei na viporo vya upako.
Ah.
Haleluya, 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 haleluya.
Safi kabisa.
Siri za ufalme wa mbinguni zina hao wamchao. Haleluya. Anasema basi mtu atuhesabu hivi kuwa tu mawakili, kuwa tu watumishi wa Kristo na ni mawakili wa siri. Maanake siri za Mungu ziko kwetu. Sasa sisi ndo mawakili wake. Mtu akitaka azijue siri za mbinguni lazima atufuate, maana mimi ninazo, ni wakili wa Mungu. Haleluya. Ninamwakilisha Mungu, ndio maana ya wakili. Katika mahakama ya mbinguni Mungu ni hakimu, Yesu ni wakili. Kazi ya wakili ni kumtetea mteja wake.
Ndio.
Haleluya. Anasimama badala yake. Sasa duniani tunasimama badala ya Mungu. Ndio maana tukiita watu walemavu, njoo, nina siri za mbinguni ninazo. Kuna mama mmoja tumeita watu wa kuombea, yeye akuja ana matatizo kutoka nje, kumbe ni mama wa rafiki yangu. Rafiki yangu akanitambulisha kwake, akamwambia mtumishi huyu ndo mama yangu mzazi. Ana matatizo huyu mama. Nikamuuliza mama, una matatizo gani? Akaeleza magonjwa yake. Nikamuuliza hivi, okay, tulipoita watu kuja kuombewa ulipita? Akaniambia hapana. Nikamwambia kwa nini? Akasema nimeombewa sana, sasa nikaona ni usumbufu tu, ni usumbufu. Nikamwambia okay, kwa hiyo sisi tunakusumbua, tunasema njoo uombewe. Anasema hamna mtumishi, ndio tusumbua. Watumishi wengi wameshaniombea hakuna mabadiliko. Na mimi nikamwambia na mimi sikuombei, hata kama ni rafiki ni mama yake na rafiki yangu, sikuombei. Haleluya. Labda nikwambie kitu ambacho ni ukweli na wala hatujivunii na wala hatutajivuna. Kila mtumishi ana upako wake. Haleluya. Yaliyoshindikana kwangu sio na kwa mtumishi yatashindikana. Haleluya. Mtumishi ana mafuta yake, ana uzito wake wa ndani. Haleluya, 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 haleluya. Ndio maana kuna kanisa ukienda hata maombi hakunaga, watu hawaombewi. Ukienda kanisa lingine watu wanaombewa wanapona, watu wanaokoka kila Jumapili. Ukienda kwa mtumishi fulani umeombewa hujapona, badilisha mtumishi. Ninakwambia kweli, sio kila mtu ana ufahamu wa kumfungua mtu akafunguliwa. Wengine wanajua kukemea tu mapepo, toka pepo, toka pepo, ndio maana linatoka saa hizi, baadaye linarudi. Wengine wanatakiwa kufunguliwa.
Ndio.
Haleluya, haleluya. Pepo la kuliambia toka pepo ni lile lilompenda tu mtu likaingia. Ukiliambia toka linasambaratika moja kwa moja. Pepo la maagano mzee halitoki kwa toka, vunja agano.
Amen. Kweli.
Sasa sio kila mtumishi ana uelewa wa kuvunja agano.
Ndio. Kweli.
Ninakwambia kweli, sikufichi tena, mtaifahamu kweli nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Kweli kabisa.
Haleluya, haleluya. Sikufundishi udharau watumishi, hapana.
Usikate tamaa eti kwa sababu niliombewa na fulani sikupona, niliombewa na fulani sikupona. Basi tena hawa watumishi Bwana hawa ndio hivyo hivyo. Sasa sio hivyo hivyo. Wengine wanapanda milima, wengine kazi yao kula machapati na vitumbua na pilipili manga na pilipili hoho, wana vitambi tu vya kueleweka tu. Wengine kila wiki lazima wafunge na kuomba, wengine kufunga na kuomba hawajawahi.
Kweli baba.
Sasa upako wa kumfungua mtu anautoa wapi?
Sema mpaka Januari wewe ni hapa tu. Haiwezekani. Haupo.
Hata kuombee maombi marefu kuanzia hapa mpaka Njombe ufunguliwe. Ngoja nikwambie, nikufundishe kitu.
Niambie baba, niambie hapo nipone.
Efeso 3:20 inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo na tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, sio ndani ya Mungu. Anatenda mambo ya ajabu mno makubwa tuyawazayo na tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi wapi? Ndani yetu. Maanake Mungu anaitumia nguvu ya Mungu iliyo ndani yako kuponya mtu mwingine. Si haitoki nguvu mbinguni. Ulionayo, ulioitafuta ukaipata, ndio mtaji wa Mungu kutumia hiyo nguvu kufanya mambo makubwa ya ajabu mno. Haleluya, haleluya, haleluya. Labda ngoja nikwambie, tupige nia ingine. Wanafunzi wa Yesu waliletewa pepo, waliomba sala zote, pepo alikutoka. Yesu alipokuja akawakemea, akawaambia, enyi wa imani haba, nitakaa na nyinyi mpaka lini? Nitachukuliana na nyinyi mpaka lini? Ni wanafunzi wake wanakemewa mbele za watu. Haleluya! Akawaita kizazi kibaya kilichopotoka wanafunzi, kisa wameshinda kutoa pepo. Akalita akamwita wote, akatoa ile pepo. Walipoingia faragani, sio kule faragani, maana yake tuition.
Ndio.
Wakamwambia, mwalimu, mbona sisi tumeshindwa? Akamwambia, mambo haya Bwana yatoki hivi, bali kwa kufunga na kuomba. Haleluya, haleluya. Akawaambia wazi tabia za Yesu. Akimaliza tu huduma, anaenda mlimani, anakaa peke yake, anapiga maombi tena, Baba, ninaomba neema mpya kwa ajili ya huduma ya kesho. Kuna huduma ziko mbele yangu, nijazilize nilipopungua, nipake mafuta, nisamehe nilipohubiri. E Bwana, sikufikia kiwango chako, naomba rehema siku ya kesho. Baba akafanya ishara ajabu na miujiza. Ndipo akienda siku ya kesho, mbingu ziko pamoja naye, kwa sababu alikaa tena kule, alijitenga na Baba, akasema naye kwa habari ya siku ya kesho. Haleluya! Yesu alikuwa anafunga, wanafunzi wake walikuwa ni kula kwenda mbele. Ngoja nikwambie, walikuja kushtakiwa na wanafunzi wa Yohana. Wanafunzi wa Yohana akamwambia, mwalimu, mbona sisi na Yohana tunafunga, wanafunzi wako wafungi? Yalikuwa yanakula tu, yanakula, yanakula. Ni mitume lakini kazi yao ni kula. Walishtakiwa na wanafunzi wa Yohana. Haleluya, haleluya. Ni watumishi wa Mungu lakini
Hiyo kali.
wanafurahia kuwa na vitambi hapo. Wewe ushawahi kuona mwinjilisti ana kitambi? Milimani anapanda saa ngapi na hicho kitambi? Sitaishia hapo hapo. Wainjilisti mnirehemu, mimi ninafundisha habari za ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Baba anataka watoto waifahamu kweli watoto wake. Haleluya. Maana wengine wanaona ni kirahisi kirahisi tu. Nakwambia upako ungekuwa unanunuliwa kila mtu angeenda kununua angekuwa nao. Sasa kupatikana kwa upako ilikuwa shughuli, ndio maana wanao wachache.